Oi, mambo vipi wazee, mko poa kabisa? Bana ni kitambo sijaonana na nyie kwa maana ya kutengeneza content na kuwapa vitu vile adimu kabisa. Bana, leo nina exclusive news, yani hii ni exclusive ambao yani hili ni bonge la exclusive, hakuna mtu ambaye anaifahamu kitu. Bana, mimi ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa kamera za Canon. Sikatai kwamba au nakubali kwamba Sony anafanya vizuri kipindi hichi. Panasonic anafanya vizuri sana na Sony kama nilivyosema Red Camera anafanya vizuri sana. Tumeona kwenye kipindi hichi Sony ametoa bonge moja la cinema camera ambalo linaitwa Sony Burano. Bwana, kama hujapata bahati ya kuiangalia Sony Burano unaweza kuingia ukasearch Google ukaangalia. Ipo siku nitaletea review ya full kabisa kuhusu Sony Burano na uwezo wake. But by the way lina shoot 8K kwenye RAW. So tuachane na hapo kidogo. Kama nilivyowaambia, siku hizi masuala ya kamera na production imekuwa ni mambo mazuri sana. Kila mtu anakuja kucompete kwenye game, kila mtu anakuja kuachia vitu adimu, kila mtu anakuja kutoa vitu ambavyo ni hatari na ni amazing sana. Sasa kuna story ambayo nilikuta miezi mitatu iliyopita kwamba Canon ana mpango wa kuachia cinema line. Unajua Canon cinema line zake ambazo zimefanya vizuri ni Canon C300 Mark II, no, C300 Mark III na C500 Mark II. Hizo ni kamera ambazo zimetoka back in the day, ambao ni karibuni na miaka miwili au mitatu huko nyuma. Zimefanya vizuri sana, lakini sasa Canon amekaa kimya. Kukaa kwake kimya kimefanya Sony ameachia FX6, ameachia FX3 na amekuja kuachia Sony Burano. Kwa hiyo kwenye game sasa hivi Sony yupo juu kwa kuachia mizigo mipya, lakini bado anashindwa. Unajua Canon ana tabia moja, unaweza ukaachia kitu chake, unaweza ukaachia, kwa mfano Canon ana tabia moja ambayo nataka niwaambie hapa. Hii pia ubishani uishi huko mtaani, kila mtu na mapenzi yake, lakini mimi naamini kwenye Canon. Sijali voice yangu kidogo leo haiko sawa kwa sababu ninasumbuliwa na mafua makali sana. Najua Canon anafanya kitu kimoja ambacho ni noma sana. Mnaweza mkapangana mkaachia makamera makali, yeye akikaa anakuja kuachia bonge moja la kamera, yaani nyie wote mnakimbizana hapo. Sio, unaelewa? Akiachia kamera moja ina uwezo wa kukaa zaidi ya miaka 5 au 10 mbele. Mfano mzuri 5D Mark 3. 5D Mark 3 mpaka leo ni kamera bora ambayo inatumia, lakini nikiwaambia ukweli nyie, 5D Mark 3 imetoka mwaka 2012. Sijui umeelewa? 2012 ndio Canon ametangaza 5D Mark 3, na hapo mwaka 2009 alitoa 5D Mark 2. Yaani 5D Mark 2 unaitumia leo imetoka 2009, na 5D Mark 1 ilitoka kitambo huko, lakini ilikuwa hairekodi video. Kwa hiyo flagship ya video kwa Canon kwa upande wa 5D ya kwanza ilianza kurekodi video ni 5D Mark 2. Sijui umeelewa. So haya ndo mambo ya Canon bwana. Canon anaweza akaachia vitu, akiachia kitu chake kimoja mnasambaratika nyie wote. Yaani kama anapiga bomu la nyuklia. Sasa hapa kitu ambacho kipo ni kwamba Sony amekaa kimya. Wakati amekaa kimya, wenzake wanaachia tu kamera za cinema. Kwa mfano tumeona Red Komodo ametoa Red Komodo X kwa maana Red Camera. Sony katoa Sony Burano, FX7, FX6, zinajua anazidi kutoa tu FX3, kuna ile FX30 kwa maana FX30. Canon hajatoa chochote zaidi. Juzi ametangaza na niliwapa hiyo story. Kama hujapata hii story, bonyeza hicho kipopo hapo juu kuangalia review ya Canon ya R3, utapata review ya R1, I mean R1. Canon amekaa kimya sana, amekaa kimya, hatoi kamera yoyote. Sasa juzi akatangaza anaachia Canon EOS R1. Ile ilikuwa ni rumors. Rumors imeanza tangia mwaka jana 2023 mwezi wa 7. Imeenda kaja kuthibitisha juzi.
Na mtu ambaye aliopewa uthibitisho huu athibitishe alikuwa ni yule jamaa anaitwa Peter McKinnon, ambaye ni yule ni balozi, yani yule ni brand ambassador au tuseme ni balozi, ni kama balozi wa Canon. Canon wanamwamini kila kitu chochote atakachotoa. Kwa mfano mimi tangia kilichonifanya ni msubscribe Peter McKinnon, kuna kamera moja ya Canon inaitwa C200, bonge moja la kamera. Unajua kila kamera zikitoka zinatolewa kwa namba. Ile C200 001 ya kwanza kabisa alipewa Peter McKinnon, na alitrend sana kwenye headline na kwenye majarida makubwa huko Marekani, kwa kuwa Marekani wa kwanza kupewa ile version ya kwanza. Kawaida ile version ya kwanza huwa haitolewagi, inabakigi kwenye nani zao, kwenye system zao wenyewe kwa kutumia kwa mambo yao. Sasa Peter McKinnon akaja akatangaza akasema, nimeambiwa na Canon kwamba wana release Canon EOS R1, na akathibitisha hizo habari, na Canon akatoa teaser ya Canon EOS R1 kwamba inakuja hivi karibuni. Na hapo hapo wakati ametangaza kutoa hiyo, akatoa trailer, akatoa, lakini hakusema itakuwa na shoot 6K au 8K whatever, hakusema chochote. Na wakati wote amekaa nasubiria, bado kuna rumors zinaendelea kwamba, nadhani mnajua Canon ana kamera inaitwa Canon R5. Walivyokuwa watu R5 imefanya vizuri sana, by the way, imefanya vizuri sana. Ilivyofanya vizuri, Canon akaamua kutoa R5C. Changamoto ya R5 ilikuwa na heat. So alipokuja kutoa R5C ilikuwa ni kama refresh ya R5. Kwa nini ilikuwa ni refresh? Kwa sababu moja, R5 ilikuwa ina heat, ilikuwa ni kamera ina shoot video mzuri sana. Ilikuwa ina heat, ina overheat, kwa maana unaweza ukarekodi, kwa mfano ukirekodi labda 8K, utarekodi ndani ya dakika 16 tu kamera itazima. Ukawa ukirekodi labda kwenye 4K utarekodi labda kwenye dakika 20 itazima kutokana na overheat na resolution na record. So ukitaka upate uweze kurekodi isihit, inabidi ushoot kwenye MP4 badala ya RAW. So that's why alivyokuja kusema kwamba okay, kutoa refresh ya Canon R5C, kwamba Canon R5C ili ni refresh ya Canon R5, akaweka sehemu ya ventilation, kwa maana sehemu ya kutoa hewa, na maana ina air intake na air outtake, na maana haiwezi kuhit tena kwa sababu ina feni ndani, kwa maana kupuliza ile processor ili kamera isihit. Na hizo mara nyingi zinakuwa sana kwenye kamera za cinema, that's why ile ikaitwa R5C, na maana R5 Cinema. Na baada ya kutoa hapo, Netflix akaiapprove ile kamera. So ukitengeneza movie kupitia R5C unapokelewa na Netflix. Lakini leo nina kitu ambacho exclusive. Canon amethibitisha tarehe 5 ya mwezi wa 6 anaachia kamera mpya ya cinema. Na kama watu mnafuatilia, nendeni kwenye Insta story sasa hivi ya page ya Canon, au nendeni kwenye Instagram yangu, link iko hapo chini, ingia angalia. Utaona Canon ameposti, na mimi mwenyewe nimekuja nimetengeneza hashtag, nikaja nikarepost kwenye account yangu ya Instagram. Utaona nimeichambua vizuri sana. Na kwa watu ambao wamenifollow kwenye Instagram kupata zile exclusive, labda kuna kamera gani mpya imetoka, kuna kifaa gani cha production kile kimekuwa latest, kuna kitu gani kinagumzwa, lakini kwenye masuala yetu ya film making, follow kwenye page yangu utapata hivyo vitu sana. Huwa naweka hizo exclusive news na naweka hivyo vitu watu waweze kuviona na kuweza kujifunza zaidi. So Canon amethibitisha kuachia cinema line, yani kuachia kamera ya Canon Cinema Line. Nadhani mnafahamu Canon ameachia C300 Mark 3 na C500 Mark 2. So hii kamera itatoka kama refresh ya hizo kamera zote mbili. Nadhani mnakumbuka pia Canon alitoa C70 ambayo ni kamera moja nzuri sana. Ilipotoka tu Netflix aka-approve ni C70, lakini changamoto ile kamera bodi lake lilikuwa ni la plastiki, kwa hiyo hata LCD yake ni kama inadegadega, lakini kwenye upande wa kuchukua video inarekodi video vizuri sana. So Canon amethibitisha kuachia kamera mpya cinema ambayo itawakalisha kamera zenu nyie zote mnazozijua. Sijui mwenye FX3 atakaa, mwenye Burano atakaa, na amethibitisha ataachia kamera yenye uwezo wa dynamic range kama ya RRX. Nadhani mnafahamu ma movie za Hollywood zote zinatumia, wanashutia na RRX. Kwa mfano nilikuwa nazungumza, mimi napenda sana kamera inaitwa Red Komodo X. Red Komodo X ndo kamera yenye dynamic range kubwa, na dynamic range stop 17, lakini Canon Amethibitisha ataachia kamera yenye dynamic range stop 20 na bei yake itacheza kwenye dola 13,000 mpaka 16,000. Yaani itacheza kwenye dola 20,000 hapo. Kuanzia yani 13,000 mpaka kwenye 20,000. Na hizo ndo bei za cinema, nadhani mnafahamu. So kwangu mimi hii ni habari nzuri. Naomba uzima tu hiyo kitu itoke, niione, niishuhudie. So mimi I'm very impressed na haya masuala ya kamera. Nadhani na nyinyi mnajua, that's why nawaleteaga hizi exclusive. Bana, hii ni habari mpya kabisa. Na hii kwa sababu mimi nimezoea kuchimba, nimechimba, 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 nimechimba. Nimekutana na hii story, nimekutana na hii story, na hii ni story ya ukweli tarehe 5 ya mwezi ujao. Kwa hiyo ina maana baada ya kumaliza kuangalia mechi ya Yanga na Azam, baada ya hapo tunakaa siku 3 Canon anatangaza. Sasa ujinga wa Canon. Kaweza kutangaza afu mwisho wa siku akaja akakuonyesha tu labda kamera unaachia ni hii na hii, alafu msubiri tena zaidi ya mwezi mzima, baada ya hapo ndo waachie specs zake. So mi napenda kutumia kamera za Canon na nimekuwa nikitumia Canon miaka mingi sana, karibuni my entire life mi nimetumia kamera zote, lakini kamera ambayo nimependa mimi ni Canon kwa sababu ni ngumu na ina picha nzuri. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia review, mtu mmoja afanya review ya Canon Burano, ya Sony Burano ambayo ni cinema mpya, na ya Sony FX3 ambayo FX3 watu wanazipenda sana. Hivi unajua hii Burano picha yake ni kama ya Canon R5C. So yani watu kama mnatamani kununua kamera nzuri za bei rahisi kidogo, hebu fikirieni kuhusu Canon R5C, na ni kamera moja nzuri sana. Bana, mimi nawapenda sana na naomba mnifollow kwenye Instagram yangu kupata hizi exclusive news kuhusu masuala ya kamera na mambo ya production. Kuna taa gani imetoka, kuna kifaa gani sasa hivi ndio cha kijanja. Mimi nawatupia tu kule kwenye Instagram. So mkija kwenye Instagram yangu mimi nawaambia kuhusu haya masuala na nawapa ma details yote, nafungulia makodi yote hivyo. So naombeni mshare hii video kwa watu wanapenda production, na msisahau kwa maana rangi, LUT, transition, na mtu yote anataka kujifunza kuedit, kupiga picha, kushoot video, kurecord video, aje mimi namfundisha kwa gharama nafuu, na hizo LUT hazipo, na hizo LUT zipo kwa bei rahisi na nini bana. Na kama mtu anataka kuagiza mzigo kutoka nje, niko na sponsors wangu hawa wanaitwa Lifetime Store, na wako hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Wewe unapotaka kuagiza mzigo kutoka sehemu yote dunia, unawasiliana nao tu, wanakusababishia mzigo wako unafika hapa. Kama kuna kitu unataka kuagiza huko China au kiko Dubai, kiko Marekani, ongea nao, wao wanakiagiza, wanakileta, wanakuletea mpaka mlangoni kwako. Unachofanya wewe ni kucheza na simu yako tu. Fanya miamala, fanya kwa simu, kila kitu fanya kwa simu. Wao wananunua, wewe umekaa zako nyumbani. Unaweza kuwa umenunua gari umekaa zako nyumbani, unacheza na simu tu. Unanunua gari kwenye simu, fuck, sijui inakujaje. Unanunua gari kwenye simu, unanunua sijui kitu fulani kwenye kitu kwenye nini. Baada ya hapo mizigo yote inaingia, wao wanakusafirishia, wanakuletea mpaka nyumbani kwako. So hiyo ndo kitu bora zaidi ya kutumia Lifetime Store. Bana, mimi napenda kutumia kamera ya Canon na naishi maisha yangu kwa kuhitaji kamera za Canon. So nawapenda sana guys. Tukutane next video, but siko sawa, hii ni hapa tu ni exclusive kwa sababu moja, kwa sababu hamna namna, sasa inabidi niwape tu ili muwe mnaelewa. So lakini cha msingi, kama unapenda kusikia habari za haraka haraka kama hizi, unataka nichimbe zaidi kwa maelezo zaidi, ingia kwenye Instagram yangu, mimi nimepost kila kitu na utaona baadhi ya vitu ambavyo nimepost na nikichambua makamera na mambo mengine kwa ujumla. Sasa nawapenda sana, tukutane na nyinyi next week. Ciao.